Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wenyewe waliandika kitu cha namna hii kwamba leo jiji litasimama. Litasimama vipi? Ikatupelekea kubisha hodi Young Africans hapo jana na kuzungumza na afisa habari na mawasiliano Hassan Bumbuli, ambaye pia tuchukue nafasi hii kutoa pole. Jana majira ya usiku alifiwa na mama yake mzazi.
Yes, alifiwa na mama yake mzazi na msiba upo Tabora.
Yes.
Na leo saa 10 jioni watazika inshallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilahi rajiun.
Bwana pole sana kwa Hassan Bumbuli, na tulizungumza naye kabla ya kupata msiba huu.
Hassan Bumbuli.
Kabla ya msiba huu, yes. Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwake Hassan Bumbuli.
Inawezekana akawa yupo nchini kwa mujibu wa picha ambazo zimeonekana. Kuwepo kwake nchini hakutupi sisi kama Young African ithibati au hakunipi mimi ithibati ya kuzungumzia uwepo wake mpaka tutakapokuwa tumekamilisha jambo, kama kweli anakuja Young Africans au amekuja nchini kwa biashara zake au anakwenda kusajiliwa na biashara zake.
Watu wanashangaa maana imekuwa tofauti kidogo kwa Mayele. Mayele alionekana moja kwa moja akiingia Dar es Salaam na haikuchukua muda mrefu kumtangaza. Watu wanajiuliza ni kitu gani kimetokea kwa Makambo mpaka hivi sasa hajatangazwa.
Basi na mimi nijiulize hivyo hivyo, nini kimetokea kwa Makambo mpaka hajatangazwa? Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba ithibati ya kuizungumza hiyo ikishapatikana tu baada ya muda sio mrefu itazungumzwa kama ni swala la Makambo liko namna gani. Watu waendelee kufuatilia kurasa zetu ambazo tunaziweka, ili kama ni jambo la Makambo basi wataliona. Tumemtambulisha Yusuf Athman ambaye ni mshambuliaji chipukizi wa timu ya taifa ya vijana, lakini pia Biashara United. Tumemchukua huyu tukiamini kwamba tunakuja kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, kwa sababu kilio kikubwa ni kupachika mabao na tunataka hili jambo likamilike, sio kilio tena.
Tutarajie wakati wowote mtaachia pia jina lingine ama mchezaji mwingine ambaye ni ingizo jipya Young Africans.
Yaani wakati wowote kuanzia sasa hivi watu wakae standby, tutashatua kitu kingine na tutaeleza sasa kwamba tumekamilisha au hatujakamilisha. Na baada ya hapo watu wana kiu kubwa ya kusikia nani na nani sasa wanaanza kuondoka na nini. Pia tutaanza kuwasema kwamba fulani bwana, tunamshukuru, huduma yake imekuwa nzuri kwetu, lakini pengine mkataba umemalizika, kwa hiyo tumeona tuachane. Kwa hiyo vitu hivi vinakwenda kwa utaratibu, hatuwezi kuchanganya hapo hapo sukari na chumvi, yani hatuwezi kuchanganya sukari kwanza, hapo muda ukitaka kulamba chumvi utalamba chumvi.
Naam, na muda wa kulamba sukari utalamba sukari.
Iko hivyo.
Bwana, imekuwa ni zamu ya wananchi safari hii kuitikisa nchi kwa sajili ambazo wamekuwa wakizifanya kwa maana ya utambulisho natoka majuzi, tukiona wachezaji mbalimbali wakiwa wanatambulishwa kwa kutoka katika klabu hii. Jana ilikuwa ni zamu ya Yusuf Athumani.
Yes.
Yes.
Yeye alitokea Biashara United Mara, sio? Au vipi?
Yeah.
Sasa tutamzungumza kidogo huyo bwana, lakini ambalo limeshika kichwa cha habari ni posti ya mwisho ya Yanga na imepostiwa saa 11 zilizopita, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ikimaanisha ilikuwa ni jana, wakisema kwamba jiji litasimama kesho, jiji litasimama, yani
Itasimama.
Yani
leo.
Maana yake ni leo.
leo.
Hashtag sisi tuna watu. Sasa kwa haraka haraka ukivuta picha, Makambo ndio katua, sio? Dar es Salaam. Makambo kweli anaweza kulisimamisha jiji?
Kwa nini asiwezi? Kwa nini asiwezi?
Lakini Makambo bwana, Makambo tushamzoea bwana.
Kwamba unataka kumaanisha kwamba hashtui sana. Kwamba unataka kifaa kipya.
Lakini habari hii imekuwa nzito zaidi baada ya Simba jana kutuonyesha kiti chao kile na peni pamoja na mkataba, wakiuliza mko tayari, watu wakasema wako tayari. Bwana we, subiri subiri na wewe, subiri subiri na wewe.
Subiri, subiri. Watu wakachukua na mabenchi, wakalala, soksi zikavuliwa.
Tangu Simba aseme mko tayari zimepita saa 20, bado watu wako tayari, ujue, subiri tu.
Subiri.
Sasa kitaalamu nasemaje hii? Kitaalamu tunahitaji hii? Pengine watu wame hijack, pengine watu wamemteka mtu
Nafikiri
Jukwaa juani.
sababu Alex Ferguson, Sir Alex Ferguson anashai kufanya sana ya matukio.
yeah.
Nafikiri pia hata walichokifanya Yanga pia ni kutengeneza awareness, yani hype fulani vya kwamba leo nafikiri mashabiki, wanachama, watu wote ambao wanaipenda Yanga watakuwa nasubiri ni kitu gani hicho, ni mchezaji gani, tena sio kitu, ni mchezaji gani, kwa sababu wanajua ni usajili wa mchezaji, kwa hiyo watakuwa na hamu ya kujua ni aina gani ya mchezaji.
Wana hype.
Na kipindi hiki cha usajili sio tu Tanzania, yani ni duniani kiujumla. Watu wengi sana ambao wanapenda vilabu vyao, iwe Ulaya au Tanzania au Afrika kiujumla, ni kwamba kila mtu anakaa labda na simu yake ama kwenye vyombo vya habari ama magazeti, anakaa kuangalia kitu gani kimejiri, tumesajili nani, tunahusishwa na nani, nini kinachotokea. Yani ndio muda wenyewe huu sasa wa usajili, yani nani anaondoka, nani anakuja. Kwa hapo Yanga nafikiri wamecheza eko sana, maana sasa hivi hata ukiingia mitandao ya kijamii mtu unaweza ukakuta comment yake anakuambia da, kipindi hiki ni bora ukose hela ya kula lakini sio hela ya bando.
Kabisa.
Mtu anakuambia hivyo kwamba ashuhudie kila kitu kinachotokea.
Kinachoendelea.
Kwa sasa hivi hapa nafikiri yani kuna mashabiki wengi wa Yanga wameshaamka kwenye simu wanasubiria kuona ni mchezaji gani huyo ambaye anatambulishwa, kwa sababu hata caption yenyewe ilivyo kwamba ni sisi tuna watu alafu tunasimamisha jiji. Yani mtu ujue ukishaandika vile mtu anaona hii nini huyo.
Ushaekwa tayari yani,
Yeah.
Lakini tunaendelea ku connect hizi dots kutoka kwa the legend himself, eh?
unajiandaa kisaikolojia.
Legendary Edo Kumwembe. Na post yake ilinishtua ya saa kama 12 zilizopita. Anasema anajua alipo Banda. Yaani anajua alipo Banda.
Bwana Peter. Sio Peter Msechu, Peter Banda.
Hapana, Peter Banda yeye anapajua, wanaomtaka sana wanamwambia namba yao, namba yake tunayo.
Oh.
Sawa, kama alivyosema George Ambangile, huu ni wakati ambao unaamshaamsha kwelikweli nasi.
Sana.
Eh?
Sana sana.
Ni wakati ambao kila mtu anataka kufuatilia, bwana tunashusha kifaa kipi, kina ubora kiasi gani, tutakwenda kushindana, kwa sababu kwa lengo la Yanga ni kwenda kutimiza malengo yao pamoja na ahadi kwa mashabiki, sio kutoa mataji. Lakini lengo la Simba ni kuendelea kuyalinda mataji ambayo imeyatwaa kwa miaka ya hivi karibuni, si ndio?
Yeah. Yanga si ndio hivyo wanasajili saizi. Jana umemsikia Yusuf Athman, sio?
Turudi sasa kwa Yusuf Athmani, kwa sababu hicho ndio tulichokuwa nacho mbele yetu sasa.
Biashara. Na hiyo ndio habari ya uhakika.
Hiyo ndio habari ya uhakika.
Yusuf Athmani sijui ni bahati mbaya ama ni bahati nzuri kwake. Mwanzoni mwa msimu alikuwa hapati sana nafasi ya kucheza na sijui kama alikuwepo pale pale Biashara ama la, lakini kila nikiangalia first 11 ya mzunguko wa kwanza jina lake nilikuwa silioni.
Yeah.
Nimeanza kuliona baada ya mzunguko wa pili. Kwa hiyo possibility ya kwamba yeye ameanza kuchezea Biashara mzunguko wa pili, na haswa baada ya Patrick Odhiambo kuja kuchukua viatu vya Francis Baraza, ndo Yusuf Athmani akaanza sana kupata nafasi ya kucheza.
Francis Baraza.
Ukiangalia baada ya Odhiambo kuja, walikuwa wanaona kina Dennis Nkane ambao mwanzoni mwa msimu walikuwa hawapati nafasi, wakaanza kupata nafasi kubwa sana ya kucheza. Alafu zile sura ambazo tulikuwa tumezoea za kina Tarik Simba, kina Christian Ziga, taratibu akaanza kukosa nafasi. Na ukimwangalia Yusuf Athmani anavyocheza, mara nyingi alikuwa anacheza upande wa kushoto, lakini alikuwa anaachiwa uhuru wa kwenda pembe yote ambayo anaitaka. Kama akiamua kwenda kulia, akiamua kudrop deep kuja katikati, anafanya hivyo. Na sifa yake kubwa ni mchezaji ambaye ukimuona unamuona kama mwembamba hivi, lakini ana nguvu za kutosha, ana nguvu, anaweza kupigana vikumbo na mabeki wa timu pinzani. Bado mpira wake wa mwisho hauna madhara sana, lakini kama atapata kocha ambaye anaweza akamnoa zaidi, anaweza akawa hatari. Huwezi kumlinganisha na Ambundo. Ambundo bado unaweza kusema Ambundo final ball yake ina madhara sana, anaweza kuassist na anaweza kufunga. Yusufu anaonekana kama akiweza kuboresha hicho tu anaweza kuwa mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kwangu kama labda Nabi ndo amependekeza usajili wake, yeye atakuwa anajua wapi ambapo anatakiwa amboreshe, wapi anapoenda kumtumia. Kwa hiyo kwangu naona bado ni mchezaji ambaye anaweza akawa mchezaji mzuri, lakini kwa saizi bado sio, huwezi kusema ni complete player, bado ana mengi ya kujifunza ili kuwa timilifu.
Sawa sawa. Bwana Ambundo yeye bado hajatambulishwa, ama inawezekana bado hajatia sign pale, lakini Kijana wetu toka biashara hapa bana.
Ambundo au Ambunde?
Hapana, Ambundo. Hivi maji leo ningepiga Ambunde hapa.
Tungekutengenezea clip.
Lazima.
Tengenezea shughuli bwana. Sawa sawa. Kama nitakuwa nakumbuka vizuri ulichokisema George jana kuhusiana na takwimu. Sema kuna wakati tusiziangalie sana takwimu.
Yeah.
Kuna mazingira mengi sana yanayozunguka hizi takwimu kwamba okay.